Alipokuja mara ya kwanza kwenye halmashauri yetu pale, mlimleta huyu. Uongo kweli? Alifanya vizuri pale, na sisi wengine, mimi nilikuwa ndo mwenyekiti wakati huo, alifanya vizuri sana, na ndio maana alipokuja safari ya pili alikwenda Chama cha Mapinduzi kikamwamini, kikamchukua huyu kumpeleka kuwa katibu wa wazazi wilaya ya Njombe. Sawa sawa. Baada ya hapo na kupromotion tena akapata cheo juu juu, akaenda mkoani. Ima huyo ndio Ima mwenyewe tunasema. Ndio maana huyu wa vijana alikuwa mkoani pamoja na huyu alikuwa wa wazazi yule wa mkoa. Ndio maana kaja akasema, ngoja nikamwone. Sio bwana? Ima oye! Kwa hivyo bwana Ima, tunakuamini sisi wanachama wa CCM, tunajua utafanya kazi vizuri kama ulivyofanya. Tunakujua kwamba una maono ya mbali, utasaidia sana chama maeneo haya ili iweze kupata shida. Namtangaza rasmi kwamba huyu ndio mgombea wa CCM. CCM oye! Haya. Basi Ima uweze kuzungumza na kuomba kura kwa wananchi rasmi leo. Asante, karibu.
Mwene CCM oye! Bado sijasikia. CCM oye! Ukisema Mama Samia tutasema mitano tena. Mama Samia, Mama Samia. Nakushukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa. Awali yoyote, ili upewe tena lazima ushukuru kwa kile ulichopewa. Uongo jamani eh? Mheshimiwa Kamonga amekuwa mbunge wetu kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Kazi zake alizozifanya kwa kipindi cha miaka 5 katika kata yetu ya Mavanga ndio maana amerudi kwa kishindo. Uongo jamani eh? Kwa shughuli za maendeleo ambazo zimefanyika Mavanga kwa kipindi cha miaka 5, kwa zile fedha ambazo Mama Samia amezileta hapa kupitia Kamonga pamoja na nguvu za wananchi ni bilioni 2.3. Jamani, piga makofi kwa bilioni 2.3. Kupitia Mheshimiwa Kamonga kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kupata mradi wa maji katika kijiji cha Mavanga. Jamani, uongo kweli? Lakini pia wananchi wa kijiji cha Mbugani walianzisha mradi kwa nguvu zao na serikali kaje kawaunga mkono. Jamani, uongo kweli? Lakini vile vile wenzetu wa kijiji cha Mbugani kupitia kule kitongoji cha Ruhuhu wameweza kupata shule mpya, shule ya msingi. Shule ya msingi ipi? Mpaka imeteuliwa kuwa shule ya msingi Kamonga. Tafsiri yake baba huyu kaka huyu amefanya kazi kubwa sana. Uongo jamani eh? Tunakushukuru sana wananchi wa kijiji cha Mbugani pamoja na kijiji cha Mavanga kwa kutuletea shule kule Ruhuhu. Wananchi wa kule Getini walikuwa wanateseka kwa kipindi kirefu sana.
Tunashukuru.
Lakini vile vile tunakushukuru Mheshimiwa Kamonga kupitia Mheshimiwa Rais mmeweza kutuletea mita 600 za lami katika kijiji hiki cha Mavanga ambazo shughuli imeanza, lakini bahati mbaya ile shughuli imesimama. Tutakuja tutaomba tena ili walau kilio chetu kiweze kufika. Jamani, piga makofi kwenye barabara. Lakini vile vile wenzetu wa kijiji cha Mbugani, serikali, wananchi walianza ujenzi wa zahanati yao na serikali kaunga mkono, lakini ile zahanati ya kijiji cha Mbugani bado haijakamilika. Na leo baba yetu Kamonga uko hapa, kwa tunakuomba sana sana sana, ile zahanati ya kijiji cha Mbugani imekamilika kwa 90%, bado 10% tu. Pale tunahitaji finishing na baadaye tunahitaji kupata vifaa tiba, kwa sababu fedha hiyo ya vifaa tiba tayari ipo. Kwa hiyo kupitia mimi diwani wenu ambao mmenichagua kwa kishindo, kupitia chama changu, tunaamini kupitia viongozi ambao wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mbunge pamoja na rais, tunaamini kwa kipindi hiki tunakwenda kuitatua changamoto ya zahanati yetu ya kijiji cha Mbugani. Na mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, yeye anaendelea na shughuli nzuri sana na wananchi wa kijiji cha Mbugani kwa ajili ya kuhakikisha zahanati yetu inakamilika.
Na ameniwasilishia kama mwenyekiti wa kijiji. Simeona jamani channel ya mawasiliano jinsi ilivyo eh? Mwenyekiti wa kijiji amewasilisha changamoto kwamba mimi kwenye kijiji cha Mbugani nina changamoto ya zahanati. Na leo mimi diwani ambao ninaomba kwenu nipo na mheshimiwa mbunge yupo. Kwa tunaomba inapofika tarehe 29 tuende tukaweke tiki kwa Emmanuel Ngalalikwa, tukaweke tiki kwa Kamonga, tukaweke tiki kwa Mama Samia ili tuweze kupata mwarobaini wa zahanati yetu ya kijiji cha Mbugani. Mbugani oye! Lakini mheshimiwa mbunge, tulishukuru kwa kile tulichokipata. Lakini mradi ule wa maji pale Mbugani bado kuna changamoto. Wananchi wamejitahidi kuchanga fedha zao, kila mwananchi alichanga si chini ya 80,000. Wako jamani wana Mbugani? Lakini bahati mbaya sana kutokana na tabia za nchi maji yale yamepungua. Lakini wananchi kwa jitihada zao kupitia mwenyekiti huyu wa kijiji, mwenyekiti naomba usimame, yuko hapa, wameanza kufanya jitihada za kuangalia chanzo kingine cha maji ili tuweze kuongeza maji katika kijiji cha Mbugani. Sisi, mimi kama diwani na mbunge yuko hapa na mwenyekiti wa kijiji tayari amelianzisha na wananchi wake. Sisi kazi yetu ni kuunga mkono shughuli ya nani? Ya wananchi ambao wameianzisha. Kwa Mbugani changamoto ya maji bado ipo. Mwarobaini wa haya ni Emmanuel Ngalalikwa, Kamonga na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbugani oye! Mbugani oye! Tunazungumzia ya Mbugani na Mavanga kwa sababu vijiji vyote viwili viko hapa. Bongo jamani eh? Lakini kero nyingine mheshimiwa mbunge ambayo inawakumba wananchi wa vijiji hivi ni changamoto ya mahindi. Wananchi wamelima mahindi kwa wingi, lakini bahati mbaya serikali yetu ilikuwa haijaanza kununua mahindi kwa kipindi hiki. Lakini naamini mheshimiwa mbunge leo umekuja Mavanga, na mimi kama diwani ambao ninaomba kuchaguliwa tarehe 29 na mbunge huyu anaomba kuchaguliwa tarehe 29, naamini leo atakuwa na majibu kuhusiana na mahindi. Mahindi oye! Kwa sababu wananchi wa Mavanga tunategemea kilimo, na kilimo chetu kikubwa ni nini? Ni mahindi. Tunategemea tuuze mahindi kwa bei nzuri ili tuweze kupeleka watoto shule, ili tuweze kuvaa, tuweze kufanya na mambo mengine. CCM oye! CCM oye! Nije kwenye kijiji chetu cha Mavanga. Mavanga oye! Wana kijiji cha Mavanga vile vile tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wewe mheshimiwa mbunge kwa kipindi hiki cha miaka 5 kilichopita mliweza kutuletea fedha za maji si chini ya bilioni 1 na milioni 300. Jamani, uongo kweli? Tunashukuru sana. Lakini pale panapovuja lazima tuombe tena. Lazima tuombe tena. Kwa tunawaahidi wananchi wetu wa kijiji cha Mavanga. Na leo hii ninazungumza kwa kujidai kwa sababu na mheshimiwa mbunge mtarajiwa ambao tarehe 29 tunakwenda kuweka tiki yuko hapa. Mavanga tuna changamoto ya maji, licha ya kushukuru kwamba mradi ule tumeupata, lakini maji yale hayajaweza kuwafikia wananchi wetu wote wa kijiji cha Mavanga. Jamani, si ndio eh? Kwa hiyo bado kuna changamoto ya maji, haya hayajawafikia wananchi wetu, na hata hapa tulipo hiki kitongoji cha Mgombezi, mheshimiwa mbunge, wana muda mrefu sana hawajapata maji hawa watu. Hawajapata nini? Hawajapata maji. Kipindi kile inarekebishwa hii barabara, kuna bomba moja lilikatika pale juu. Sasa hivi ni zaidi ya miezi 6, si ndio jamani eh? Tangia lile bomba lilipokatika hawapati ile huduma ya maji. Ile keki ambayo Mama Samia kupitia wewe Kamonga mlitusaidia, bado wananchi wa kitongoji hiki haijawafikia. Lile bomba tu ukiuliza bado inaonekana kuna changamoto. Lakini mwarobaini wa hizo changamoto wananchi wa kijiji cha Mavanga ni Emmanuel Ngalalikwa, Mheshimiwa Kamonga na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini maji yale bahati mbaya sana tunashukuru, lakini maji yale bado si salama sana kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo naamini kupitia wewe, kupitia mimi, wananchi wetu tunakwenda kutoa mwarobaini wa hiyo changamoto ya maji katika kijiji chetu cha Mavanga. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Kamonga, nasema Kamonga kwa sababu mimi siwezi kufanya haya mambo bila nani?
Bila yeye.
Kwa hiyo nachotaka tuweke tiki kubwa kwa Kamonga, sawa? Sasa mkiweka labda kula ya hapana, hizi changamoto tutazipeleka wapi?
Hatuweke hapana.
Sawa? Kwa hiyo ni mwendo ya nini? Wa ndio. Kwa hiyo Ile shule ya msingi Mfaranyaki tunahitaji kupata madarasa ya kutosha ili kuondoa hiyo adha ya wanafunzi wengi. Kwa tunaamini inapofika tarehe 29 tunaomba kura ya ndio kwa Emmanuel, tunaomba kura ya ndio kwa Mheshimiwa Kamonga, tunaomba kura ya ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumzia madarasa, manake ni madarasa pamoja na madawati. Jamani, tumeelewana eh? Vile vile tunayo shule yetu ya msingi Ushindi, iko mbali mchache sana toka hapa tulipo. Ile shule ndio niliyosoma mimi. Jamani, uongo kweli? Mimi nimesoma shule ya msingi Ushindi. Lakini shule ile kidogo hali yake ya kimazingira sio nzuri. Watoto wetu wanaosoma pale ukifika kidogo hali sio nzuri. Lakini tuwaombe sana wananchi wa kijiji cha Mbugani, hususan kitongoji cha Ushindi na Mgombezi, ambao sehemu kubwa ndio mnatumia ile shule ya msingi wapi? Ushindi. Tunaomba sana tarehe 29 jawabu la shule ya msingi Ushindi. Tunaomba tarehe 29 mtupe kula nyingi za ndio kwa mheshimiwa diwani, kwa mheshimiwa mbunge, lakini pia kwa mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Zinapatikana. Zinapatikana.
Mavanga oye! Mavanga oye! Lakini vile vile hizi zote shule za msingi zilizoko ndani ya kata ya Mavanga tunategemea sekondari yetu ya Mavanga Sekondari. Wananchi hawa wa vijiji vyote viwili cha Mbugani pamoja na Mavanga, wao kwa nguvu zao mmeamua kujichanga kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa bweni. Si ndio jamani? Kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa bweni. Tunaomba inapofika tarehe 29, tumeyaona na tumeshuhudia wananchi wanatoa michango, licha ya mahindi hayauziki, bei za mahindi ni ndogo, lakini bado wananchi hawa wameweza kutoa michango kwa ajili ya ujenzi wa kijiji, ujenzi wa nini? Wa bweni. Kwa tunaomba tarehe 29 tupate majawabu ili serikali yetu sikivu ambayo itaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Kamonga, lakini na mimi mwenyewe Emmanuel Ngalalikwa, tunawaomba sana mtupe kula nyingi za ndio ili tuweze kupata mwarobaini wa bweni letu la pale Mavanga Sekondari. Mavanga oye! Nadhani nimeshazungumzia zahanati ya kijiji cha Mbugani, lakini kama kata hii kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 tuko zaidi ya wananchi 12,000 kwenye kata yetu ya Mavanga. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa wakati huo wote kilikuwa ni zahanati moja tu ya kijiji cha Mavanga ambayo inatoa huduma kwa wananchi wote hao. Lakini tulishakuwa na mipango ya kuanzisha kituo cha afya. Leo hii mimi kama Emmanuel Ngalalikwa, ule mpango ambao tulikuwa tumeuanzisha wa ujenzi wa kituo cha afya, nitaomba tuendelee nao ili kuondokana na hizi adha za kusafiri toka hapa kwenda Lugalawa. Wako kina mama wa mama wajawazito ambao wamepoteza maisha kwa ajili ya umbali mrefu kutoka Mavanga mpaka wapi? Mpaka Lugalawa. Lakini kama mtafanikiwa kutuchagua tarehe 29, ule mradi wa ujenzi wa kituo cha afya tutaendelea nao. Na ninayasema haya leo hii, na aliyekuja kuomba kula nyingi za ndio mheshimiwa mbunge Kamonga yuko hapa, na yeye hili analisikia. Naamini ajenda hii tutaibeba kwa pamoja ya ujenzi wa kituo cha nini? Cha afya.
Asante. Hiyo afya ya muhimu.
Mavanga oye!
Oye! Hiyo afya ya muhimu.
Lakini naamini tulishawahi kuwa na gari la wagonjwa hapa. Naamini tumewahi kuwa na gari la nini? La wagonjwa.
Asante.
Lakini bahati mbaya, kutokana na mahitaji makubwa yaliyoko ndani ya wilaya yetu, lile gari la wagonjwa lilienda kuhudumu sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba sana, kama tutafanikiwa kupambana kwenye ujenzi wa kituo cha afya, tafsiri yake ni rahisi sana kulirudisha lile gari la wagonjwa ili liweze kutoa huduma kwa wanamavanga. Kwa cha msingi ni kula nyingi za ndio. Yaani zawadi ya Kamonga ambaye alikuwepo, zawadi ya Mama Samia ni kumpa kula nyingi, nyingi za ndio.
Ndio.
Si ndio jamani? Lakini kama tutampa kula za hapana au hatutajitokeza kwenda kupiga kula siku hiyo, haya yote ambayo tunayaomba tutayapata.
Tutampa.
Hatutaweza kufanya nini? Kuyapata. Kwa hiyo tutoe kura nyingi za ndio kwa Mama Samia, tutoe kura nyingi za ndio kwa Kamonga na kura nyingi za ndio kwa diwani. Mavanga oye!